Mkutano wa Bukhungu ambao umeandaliwa na katibu mkuu wa COTU nchini Francis Atwoli umevutia hisia mseto. Baadhi ya wanasiasa wanasema mkutano huo ambao unalenga kuileta jamii ya Mulembe pamoja ni mwamko mpya kwa eneo la Magharibi.
Kenya's politics is pegged to ethnicity, and we want to use our communities positively to accept that we are tribal and we must join other tribes.
Mkutano huo umepigwa jeki baada ya vuguvugu la vijana wa Mulembe kuahidi kushirikiana na maafisa wa usalama kuhakikisha mkutano huo unafanyika bila vurugu zozote.
We have deliberated and we have conclusively decided that we are going to participate fully in the Bukhungu 2 declaration.
Na sisi kama wakaji wa Uasin Gishu na especially wanasiasa na viongozi wapo wa Uasin Gishu tumejipanga kikamilifu. Sisi tutakuwa kesho asubuhi na mapema sana ili tuweze kuwakilisha watu wa Uasin Gishu pale Bukhungu, na tumejipanga tutakuja wote.
Viongozi wana maoni kinzani. Seneta wa Kakamega Cleophas Malala na aliyekuwa mbunge wa Kimilili Dr. Mukhisa Kituyi wanasema jamii yote haijahusishwa katika matayarisho ya mkutano huo na hivyo haufai kufanyika.
Ukiwa unaita mkutano wa familia yako, hauwezi kuita kiongozi wa familia jirani akaja kwa mkutano wa siri wa familia yako.
Sababu mmeangalia kule guest of honor ni mkutano ya Waluhya, lakini guest of honor ni mtu anatoka sijui Bondo. Ukiangalia entertainers wanatoka Kongo. Sasa mkutano gani ya Waluhya ati iko na watu wa Bondo na watu wa Kongo ati wanakuja kuimba Lingala ya Ndombolo?
That is why we should not say, even utter a word, even to dream to say, why should Raila Amolo Odinga be invited? We have people who are coming here to be with us from Jubilee, from other political parties, from Wiper, and they are all welcome. From my KANU party, people will be here.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amemtaka Malala kuendelea na mkutano mkabala aliyoupanga Mumias Complex, akisema kuwa hatauingilia.
That is why we said any other meeting, be it sports or whatever, it can go on, but not a political rally for the Western Kenya is only one, is this one. If you miss to be here tomorrow, my friend, forget about being a leader in this region.
Zakis Mwasame, NTV, Kakamega.